Mama Mheshimiwa Rais, mbona usiku sana?
Ndio.
Kwa nini? Mbona usiku sana? Apangua baraza la mawaziri akiwaweka kando Nape Moses Nnauye na Januari Makamba.
Ah, we.
Kumekucha.
Mbona sijakutana na hiyo taarifa jamani?
Kumekucha.
Ilikuwa usiku sana. Wahamisha wizara Jerry Silaa na Deo Ndejembi. Ridhiwani Kikwete apandishwa wizara ya ofisi ya waziri mkuu.
Ndio.
Ateua manaibu waziri wapya. Maswi awa katibu mkuu sheria na katiba.
Lakini kwenye eneo la Nape Nnauye, watu wanajaribu kuunganisha matukio.
Ndio. Ndio.
Wanaunganisha matukio mara baada ya ile kauli ambayo aliitoa wiki iliyopita.
Ndio.
Ndio.
Kuhusiana na mambo haya ya uchaguzi. Na tutafahamu pia mara baada ya ile kauli yake kuitoa, waliibuka pia wana CCM wengi sana wakijaribu kuweka jambo likae sawa sawa.
Ndio.
Na by the way, amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la habari. Mimi ni miongoni mwa ambao nilitamani zaidi, mimi binafsi kama mwanahabari, kwenye eneo hili la habari, Nape Moses Nnauye ni mtu ambaye alikuwa anatufaa sana.
Ndio.
Yes. Sasa haya ni maoni yangu mimi kama mwanahabari.
Alikizungumza pia Pinda over the weekend kuhusiana na onyo lake kwa wanasiasa na nini wanakizungumza wapi.
Yes. Ndio. Kabisa.
Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani wana cha kujifunza pia kutoka kwa mzee wao.
Yes.
Kwamba unapozungumza hebu kuwa na akiba ya maneno.
Ya maneno, ndio.
Lakini pia angalia ni wapi ulipo, unazungumza nini. Inawezekana ikawa ni kwenye hizo sehemu zao ambazo ni rasmi kabisa wenyewe kuzungumza kwenye hizo podium.
Athari yake ikoje?
Yes.
Lakini unazungumza nini?
Mimi nimwambie binafsi.
Ingawaje hilo hatuwezi kusema moja kwa moja ndilo ambalo limefanya mama amefanya hayo maamuzi, si
Yeah.
Ndio, kabisa.
ndio? Na inawezekana kabisa huenda siku si chache tukaona katika nafasi nyingine, si ndio?
Ndio.
Basi sawa, tutarejea hapa.
Hakika.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.